Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine yuko kwenye utumwa. Kuna mwingine utumwa wake ni ujuaji, yuko kwenye kifungo ambacho kinaitwa ujuaji.
Ndio.
Yaani huyu ni mtu ambaye hajui kwamba amefungwa. Ni yule mtu ambaye ukimwambia kwamba kanisani kuna mfungo wa siku 7, anakwambia, "Mtumishi wa Mungu, mimi kama funga nimefunga sana." Ukimwambia mahali ili uweze kufunguliwa lazima usome Biblia, hebu simama na vifungu hivi hapa, anakwambia, "Mtumishi wa Mungu, hicho ni kifungu hicho hicho nimesimama nacho sasa hivi ni mwaka wa tano." Huyu ni mtu ndani yake ambaye yuko na ujuaji, na huyu mtu hawezi akatoka. Nisikize mtumishi wa Bwana. Wengine huko mahali pale, kila watu wanakuambia kwamba wewe mjuaji. Watu wakitaka kukusaidia wanakuona ndani yako uko na roho ujuaji, wanashindwa kukusaidia, sio kwa sababu na kiburi, hapana, sio kwa sababu shetani amekufunga, hapana, ila sababu ndani yako misi yako wewe imekuwa ni ujuaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba fundishaneni ninyi kwa ninyi, ombeaneni ninyi kwa ninyi, kemeaneni.
Ndio.
Kwa nini nasema kemeaneni? Kwa sababu Biblia inajua kwamba inaweza kafika sehemu sisi kama wanadamu tukakosea, ikafika wewe kama sehemu kama binadamu ukaanguka, ukamkwaza mtu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba onyaneni, kemeaneni, fundishaneni. Lakini unajikuta kwamba mtu mwenye roho ya ujuaji, kwa sababu misri yake ni ujuaji, na kupitia hiyo misri ya ujuaji aweza akatoka pale alipo, anapokemewa, anapoambiwa kwamba fulani hufanyi vizuri mahali hapa, hebu fulani acha kuishi maisha ya namna hii, ishi na maisha ya namna hii, unafika kule unakoenda, anajikuta kwamba anachukia ndani yake.